Barobaro alimuona msichana barabarani amevaa atakavyo yeye, sio itakavyo sharia. Ziguo zimembanabana, baadhi ya mafatini yako wazi, akamsifu kama namna wanavyosifu wanaume au vijana. Anapopita mwanamke ukasikia ngalia ngoma, ngalia kadhaa, wakasifu kile walichokiona. Yule msichana akamzungukia yule mvulana akamwambia, sikiliza, I'm free, mimi kuvaa nitakavyo. Sikia jawabu, mimi nina uhuru wa kuvaa nitakavyo, huna ruhusa ya kuniingilia katika mavazi yangu. Na ule kijana akamwambia, na mimi I am free kusema nitakalo. Kama wewe una uhuru wa kuvaa utakavyo, na mimi nina uhuru wa kusema. Yule msichana akamwambia, itatubidi twende kwenye sharia, kwenye serikali, kuwekwe kanuni ya kukataza vijana kuwaingilia wanawake katika uhuru wao. Yule kijana akamwambia, na sisi tutakwenda, kionye mtakwenda muitake serikali iwaruhusu muvae mutakavyo, na sisi tutakwenda kwa serikali hiyo hiyo tuambie, jamanini, tafadhalini katazeni wanawake kuvaa nguo za kushawishi vijana. Sasa serikali itunge lipi muhimu baina haya. Ule msichana akamwambia, kama we hutaki kuniona funga mato, si una mato yani kunitazama. Na yule barobaro akamwambia, na wewe kama hutaki kuyasikia yasemayo funga mashikio, kwa ngoma dro. Mimi siko kwamba huyu asemao ni sawa wala huyu asemao ni sawa, mimi niko wewe uhukumu. Alolicreate lile kosa ni nani katika hawa wawili? Yule msichana akamwambia, bwana sikiliza, wajua wewe hayo maneno yako yaniudhi sana, wewe waniudhi kwa hayo maneno yako. Ule mvulana akamwambia, na wewe wajua waniudhi sana kwa hayo mavazi yako, kiwa mimi hukuudhi kwa maneno yangu, na wewe waniudhi kwa mavazi yako. Yule msichana akaona sasa, ngoja piga ua, lakini ujue wewe Mwenyezi Mungu amewaamrisha nyinyi mufunge mato. Akamwambia ni kweli, lakini na nyinyi Mwenyezi Mungu amewaambia wala yubdina zinatahunna, na nyinyi Mwenyezi Mungu amewakataza msidhihirishe pambo lenu. Kama sisi tumeambiwa fungeni mato, na nyinyi mmeambiwa jistirini. Angalia, hii ni nikash, hii debate, ni nani aloasili kosa? Lao huyu mwanamke hakuvaa namna hii, huyu kijana angetaaradhi kumwambia, ingawa hatumwambii kijana wewe ukiona tazama, sitamwambia ukiona funga. Na wewe mwanamke usiwe ni sababu ya kuwafanya wanaume wakutazame. Leo ndio wadhi ulioko, kila mwanamke apenda ajulikane, haswa wapendao kwenda kutoka toka, hupenda atoke aonekane, uvae shuga namna gani, limemwambata kiasi gani, miguu yake iveni